Kazi zenu mnafanya kwa kificho au mnapaswa mtoe elimu ili watu wajue?
Hali ya sintofahamu imeibuka mjini mara baada ya vijana wanaofanya kazi za maelekezo ya maegesho maarufu kama wafunga cheni mjini, pale ambapo wameshindwa kufafanua ni jinsi gani wanapaswa kufanya kazi zao.
Na
Bwana huyu amefungwa cheni gari lake, lakini akilaumu kwamba alikuwa hapo hapo na hata gari hajafunga, na kigezo ati kavuka mstari.
Bakari Yusuf. Tunawalalamikia sana wapiga cheni waweze kupewa elimu na wale mabosi wao waweze kwamba gari ikiwa sehemu fulani inatakiwa ipigwe cheni ikiwa katika mazingira fulani. Hata katika kusogeza na dereva yuko pale pale bado gari inaviziwa na kupigwa cheni na dereva bado yupo. Sio ustaarabu wa namna kama hiyo, wanatakiwa wapewe elimu ya kupiga cheni.
Kwa hiyo gari lako limepigwa cheni, mazingira yalikuwaje?
Mazingira ni kwamba gari kente ilikuwa inakuja kupaki, katika kupaki hapo akashuka dereva kuja kuangalia kama gari iko sawa. Akakuta kuna utofauti, ile arudi kuja kuangalia kwenye gari kuweza kurekebisha vizuri, jamaa anafunga cheni, anaambia usifunge, niko hapa nataka nirekebishe.
Tu dereva amekuja amepaki gari. Sawa, alipopaki gari huyu jamaa tukaona anatoka anakuja moja kwa moja anakuja anaifunga gari anaipiga gari cheni. Na sisi tukawa tunashangaa hapa vipi? Na ameambiwa kabisa usipige gari cheni, kama kusogeza nitasogeza tu kidogo. Yeye akaendelea kupiga cheni.
Nyinyi taratibu zenu zinasema mnavizia au mnatoa elimu kwanza kabla ya kufanya chochote?
Utaratibu wetu unatakiwa mtu ukiwa kwenye steering huko kwenye gari, natakiwa mimi nikuelimishe, nikwambie bana, uliko paki hapa istahili, sogeza gari au sio mahali pa kupaki. Lakini
Ulimpa nafasi hiyo, pengine ulimfunga cheni?
Sikumkuta mwenye gari. Harakati ya kwenda kufunga cheni ndio mwenye gari anakuja. Unaona? Sasa mimi siwezi ongea na mtu yoyote nimuulize tu wewe.
Labda pengine inachukua muda gani kuanzia gari unapoiona kwamba ipo labda inapaswa kufungwa cheni mpaka kwenda kufunga cheni, inachukua muda gani? Unampa mtu dakika ngapi mpaka kuifunga cheni?
Muda unatoa pale utakapokuta mtu yumo kwenye gari. Ina maana mimi nikija nikakuta gari iko kwenye kosa na hamna dereva, mimi naruhusiwa pale kuifunga.
Unajua, na kuna video niliiona mkurugenzi wa jiji anasema si ruhusa kuifunga cheni gari ambayo haijazidi nusu saa, hata kama imepaki eneo sio stahiki, sio ruhusa kuifunga cheni kama haijazidi nusu saa.
Nyinyi sheria yenu inasemaje pale mnapokuta magari kwa mfano kama hivyo yani nyinyi taratibu zenu zikoje mpaka mnapochukua hatua ya kufunga cheni? Utaratibu wenu ukoje? Yani mnafanya kazi katika mazingira yapi mpaka kufunga cheni gari? Hebu nielezee kidogo.
Utaratibu wetu ya kufanya kazi ya kuhusu
Wanakuzuia kuongea, lakini ni haki yako, ni haki ya msingi kuzungumza, kwa sababu wewe ndio umefunga cheni. Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unapaswa kuongea na kutoa ufafanuzi. Wewe ndio unapaswa kutoa ufafanuzi. Kwa maana kukaa kwako kimya ina maana kwamba huelewi taratibu zako za kikazi unazopaswa kuzifanya, si ndio?
Si kweli.
Sasa kama si kweli, kwa nini ueleze?
Ninachokwambia utaratibu wetu, umeuliza utaratibu wetu.
Basi umeambiwa uache na wewe unakuwa rahisi na huyo kwa nini?
Mimi nakujua vizuri wewe. Kwa nini?
Najaribu kuuliza ufafanuzi lakini hakuna ushirikiano wowote na hata majibu hayaridhishi zaidi ya vitisho.
Sawa. Sawa. Naelewa sawa. Si ndio maana nakuuliza. Wewe si unapaswa utoe elimu kwa umma, lakini kwa sababu hizi si ni kazi. Hizi si ni kazi. Hizi si ni kazi ndugu yangu. Kwa sababu mnapaswa kazi zenu mnazifanya kwa kificho. Kazi zenu mnafanya kwa kificho au mnapaswa mtoe elimu ili watu wajue?
Mkurugenzi wa jiji.
Na mkurugenzi wa jiji, nakuuliza wewe uliyetumwa kazini. Wewe ndio uko kazini. Wewe ndio uko kazini. Wewe ndio uko kazini.
Mwandishi habari, sikia basi nikueleze. Nasikia?
Naam,
Wewe usinipige nipige. Wewe
Tunazungumza wote.
Nataka
Hayo ndio watu wanataka kuyasikia hayo.
Serikali inatumia gharama kuchora nini? Kuchora hizo alama. Na alama unapokeuka alama ni faini. Kwa sababu wewe unafanya taratibu, sheria zinafanyika, mtu anaharibu sheria. Kwa hiyo taratibu nao haribika kwa sababu ameharibu sheria. Sasa unapokuwa
Tuhumiwa wakati mwingine mnakuwa mna mainforma, watu wanawaambia kwamba bwana kuna kitu fulani hapa, ndio taratibu zenu ziko hivyo.
Tunakulinda nani? Nao hawa jamaa.
Kamera yetu inaendelea na mchakato wa kutaka kukutana na wahusika tajwa ili kupata ufafanuzi zaidi.
Sawa.
Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.
Hizi si ni kazi. Hizi si ni kazi. Hizi si ni kazi ndugu yangu, kwa sababu mnapaswa kazi zenu mnazifanya kwa kificho. Kazi zenu mnafanya kwa kificho. Sawa. Na mkurugenzi wa jiji, nakuuliza wewe uliyetumwa kazini.